Utajiri ndiyo ndoto kubwa sana katika vijana wa sasa. Vijana wanatamani kuwa na maisha mazuri, wanatamani kumiliki magari mazuri, majumba, kuwa na wanawake wazuri wanaowahitaji wao, ili tu waweze kuishi vizuri katika dunia hii, lakini wanasahau kuwa dunia ni mapito. Najuta kujiunga Freemason. Hii ni sehemu ya 34. Ni riwaya ambayo inaelezea maisha ya kijana ambaye aliyejiunga Freemason ili awe tajiri, apate kile ambacho anachokihitaji kwa urahisi, lakini mambo yalikuwa ndivyo sivyo, na hivyo kuamua kutufichulia yale yote ambayo yanayoendelea huko na sisi tuweze kupata funzo. Ewe kijana ambaye unayetamani, unayewaza kwenda Freemason ili uweze kuwa na maisha mazuri, basi hili funzo na imani litakupa mwangaza mkubwa sana. Langu jina naitwa Dimtei, na kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tuendelee nayo sasa, ambapo katika sehemu ya 33 tuliishia pale ambapo kijana walipokuwa wamefika katika hospitali ya Muhimbili moja kwa moja katika chumba cha mortuary. Sasa tuendelee katika sehemu ya 34. Kulikuwa na maiti za watoto wengi sana zimewekwa chini na watoto wengine wakiwa wazima kabisa. Nilistaajabu sana, kwani sikutegemea kukutana na kitu kama kile. Kiongozi alisema, haya, hizi nyama zinatakiwa zihame eneo hili haraka sana. Wakati bado anaendelea kuongea, nilimkatisha kwa kumwambia anyamaze, kwani mlinzi wa eneo lile alikuwa akiingia ndani. Kiongozi alicheka sana na kusema, hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kutuona. Kweli mlinzi yule aliingia ndani na maiti kisha kuhifadhi ndani ya jokofu ya kuhifadhi maiti. Alifanya hiyo kazi ndani ya takribani dakika 10. Muda wote huo tulikuwa tukimtazama, na mimi ndiye niliyoshangaa zaidi pale kiongozi aliposema, na hiyo maiti pia tunaondoka nayo. Nilihoji, tunaondoka nayo vipi angali mlinzi yupo? Vipi ndugu wa marehemu wakikuta ndugu yao hayupo? Usijali, tutaacha kivuli chake na hawatatuona na hawataona chochote zaidi ya kuona ni ndugu yao, na watakwenda kuzika kama kawaida. Tumeshafanya hiyo kazi mara nyingi sana, hasa katika misiba ya watu wetu ambao wamekiuka masharti. Mfano, msiba wa Kanumba, pale hapakuwa na mtu yoyote. Walizika jiwe ambalo tuliliweka katika mfumo wa mtu. Ndiyo maana hatukuruhusu maiti yake au mwili wake uagwe na kila mtu, kwani kuna watu wengine wangeweza kuona. Kuna binadamu ambao wana uwezo mkubwa ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu, kwamba wana uwezo wa kuona kitu ambacho nyinyi binadamu wa kawaida hamuwezi kuona. Hivyo tukaona ni bora isiagwe na kila mtu. Haya, tuachane na hayo. Sasa ni muda wa kupeleka nyama nyumbani. Kwa pamoja walikusanyika sehemu moja, kisha waliongea lugha za Kirumi, na ghafla maiti zile zikapotea eneo lile. Basi tulifanya hivyo kila hospitali kubwa zote hapa Dar. Tulienda Mwananyamala, Kisha tukaenda Amana. Tulipotoka tukaenda na hospitali nyingine za rufaa ndogo ndogo. Sehemu ambapo hatukuenda ni katika hospitali zile kubwa ambazo ni za wamiliki wa watu binafsi. Hospitali hizi mara nyingi mfano kama Aga Khan na nyingine nyingi, wao huleta damu ambazo hutumika kama kinywaji katika sherehe hizi. Baada ya hapo tulirudi kuzimu. Nilistaajabu kwani ilikuwa ni zaidi ya soko. Watu wapo bize na kuandaa sherehe. Kulifurika nyama za kila aina. Damu za kafara zilijazwa pipa kwa mapipa. Hatimaye siku ilifika. Watu walikuwa ni wengi mno. Watu wanakunywa damu za binadamu wenzao kama wanakunywa maji. Nyama zilitafunwa kwa mfano wa mtu atafunaye karanga. Baada ya kula na kunywa, ni muda wa kucheza mziki sasa. Watu waliburudika sana. Wengine wakaanza kufanya ngono hadharani. Kweli najuta kujiunga Freemason. Ukistaajabu ya Musa, utayaona ya Firauni. Siku hii ndiyo siku ambayo niliona vitu vya ajabu sana duniani. Sikuwahi kuwaza, sikuwahi kutegemea kama ipo siku nitaona kitu kama hiki au jambo kama hili litafanyika mbele ya macho yangu. Nimekuwa nikisikia tu kwa watu na nimekuwa nikibisha sana na imani pia. Hata mtu ambaye atakayekuwa ananisikiliza sasa hivi, basi na imani hata yeye atakuwa jambo hili analisikia tu na asiwe na uhakika nalo. Kiukweli, ukiacha watu kufanya ngono hadharani, mengine niliyoyashuhudia nashindwa hata kuongea. Yaani ilikuwa ni wanaume kwa wanaume wakishiriki tendo la ndoa, wanawake kwa wanawake. Cha ajabu zaidi ni wazazi na watoto, baba na mtoto wake wa kike, wengine mama na mtoto wake wa kiume. Vivyo hivyo baba na binti yake. Wengine waliamua kabisa kufanya baba na kijana wake, mama na binti yake. Basi wote walikuwa kwa pamoja wakishiriki tendo la ndoa. Kweli niliamini kuzimu ni kuzimu tu, shetani ni shetani tu, na wa motoni ni wa motoni tu. Baada ya kumaliza tafrija yao, sasa ni zamu ya viongozi kuongea na umma. Kwanza walitoa pongezi kwa kazi nzuri ya kuleta nyama pamoja na damu na vitu vyote vilivyofanikisha sherehe ile. Sasa ni muda wa kwenda nyumbani, ila wale wa kuzimu watabaki kuzimu. Walianza kuondoka mmoja mmoja, wengine kwa makundi, na wengine waliondoka na familia zao. Baada ya muda, hatimaye waliisha wote wale ambao wanaotakiwa kurudi duniani. Nilirudishwa kwenye chumba changu nilichokuwa mwanzo, lakini Nilishangaa kutokuwaona rafiki yangu Abeid na mpenzi wangu Tekla. Niliwauliza wale ambao niliwaacha nao mwanzo, wakaniambia eti wameliwa nyama katika ile sherehe. Roho iliniuma sana. Nililia sana, nisijue nini cha kufanya. Wakati na tafakari, alikuja yule mchungaji kunichukua na kuondoka naye. Ikiwa ni mwisho katika sehemu ya 34, usikose 35 ili tujue kijana huyo, je, alienda kuendelea kufanya kazi yake ya uchungaji na kipi ambacho anakwenda kufanya katika siku hiyo inayofuata. Amdi Mtei, sina la ziada, niseme tu bye bye.